Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami, niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo maafisa wa polisi jijini Nakuru wamenasa mshukiwa anayesemekana kuwabaka na kurekodi filamu za ngono watoto. Mshukiwa huyo alikamatwa baada ya wazazi wa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 13 kupiga ripoti kwa polisi. Aidha, washukiwa wawili ambao ni watoto wasichana wa chini ya umri wa miaka 18 wamekamatwa wakisemekana wamekuwa wakishirikiana na mshukiwa kuwahadaa watoto na vilevile kuwafikisha kwenye makazi ya mshukiwa huyo. Ken Gashuhi anaarifu.
Katika kisa cha kusikitisha, maafisa wa polisi jijini Nakuru wamemnasa mshukiwa wa umri wa miaka 42 anayesemekana kuwabaka watoto wasichana zaidi ya 10 walio chini ya umri wa miaka 18.
Bado tunachunguza na hatujaweza kupata idadi kamili, lakini habari ambayo tuko naye, amekuwa akiwalaghai wasichana wengi, si mmoja si wawili, wasichana wengi, na natumai wakati tutamaliza uchunguzi tutaweza kupata idadi kamili.
Uhayawani wa mshukiwa huyu uliwekwa peupe Jumatatu ya wiki hii baada ya kumnajisi msichana huyu wa miaka 13 ambaye tumempa jina Maria.
Huyo mtoto ni tulikuwa na yeye kwa kitanda.
Maria alihadaiwa na wasichana wawili ambao pia ni wa umri wa chini ya miaka 18 kuwa wanaelekea jijini kununua viatu, ila akatekwa nyara na kuingizwa kwenye gari kwa lazima.
Wamefika tao, wamepita njia ingine. Nimewaambia ati tumefika tao, ngoja mimi nishuke niende kwa babangu hapa kwa nini anafanya tao. Ameniambia hapana. Nikishuka hivi kwa gari wamefunga mlango yote.
Gari hilo lililokuwa na wanaume wawili lilielekezwa hadi mtaa wa Naka kwenye jengo la orofa ambalo halikuwa na wapangaji wengine, ambapo Maria alipitia unyama.
Walikuwa kwa ghorofa, tumepanda hiyo ghorofa, wakinisukuma mimi nikirudi nyuma. So msichana huo msichana amekimbia mbio afungue mlango. Sasa tumefika huu, nimekaa hapo kwa kiti, wamenidunga sijui shida, alafu sijui wamenipea juice, nimekumbuka juice, and then wamenishika changu.
Maria aliporejeshwa nyumbani pamoja na wasichana wengine wawili waliopitia unyama huo pia, walimfahamisha mamake yaliyowapata. Mamake akiripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Nakuru Central.
Na wakati tulipeleka watoto hospitali, ni ukweli alikuwa amelala na yeye. Kutoka hapo tukachukua hatua tukiwa na OCS wa Central, wakaenda wakasaka huyu mtu mwenye alifanya hiyo kitendo, wakampata Naka.
Kilichowashangaza zaidi ni makumi ya filamu za ngono ambazo mshukiwa alikuwa amerekodi kwenye simu yake na watoto walionekana kupoteza fahamu.
Alipofungua tukaona ya kwamba vitu vya ngono vimejaa katika ile simu. Moyo wangu ulighadhabika sana.
Kufikia sasa wasichana watatu waathiriwa na wawili wanaodaiwa kushirikiana na mshukiwa kuwahadaa wenzao wanazuiliwa katika vituo tofauti vya polisi kusaidia katika uchunguzi.
Kunaye baadhi yao ambayo wanawaita wasichana wengine wadogo kuleta kwa huyu mshukiwa, na kunaye wale ambao they are just victims.
Mshukiwa ambaye utambulisho wake umebanwa na maafisa wa polisi kwa sababu za uchunguzi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central huku uchunguzi ukiendelea. Ken Gashuhi, KTN News.
Na mtazamaji, ni kisa cha kuchukiza na vilevile.